Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi nabiyyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tukiendelea na mada yetu ambayo tulianzisha mwaka huu, nao ni mada ya as-saada, the happiness, yani saada, furaha. Tutaka kujua furaha yatoka wapi na tukitaka furaha tutaipata wapi. Na saada ndio kitu kikubwa sana ambacho binadamu wote wakipigania na wakitafuta, na kila mtu akitafuta kwa njia yake. Maskini aitafuta saada, maskini aitafuta saada ataka awe tajiri, na tajiri aitafuta saada awe na raha. Asooa aitafuta saada apate mume, na mume aitafuta saada apate mke ambaye ni mzuri ampendaye. Mgonjwa atafuta saada apate afya. Kila mtu atafuta upande wake, lakini je, waipata hiyo saada? Saada ambayo kwamba tunaona sisi tuna auhamu saada, yani mawazo ya saada. Ile saada tuifikiria tu, lakini sio. Hata yule mmoja alitunga kitabu akakiita as-saadatu baina alwahmi wal haqiqa, yani saada baina ya mawazo na uhakika. Sasa sisi binadamu, mimi na wewe na mwingine, tunaona saada ni kuwa na mali. Wewe ukishakuwa na pesa, basi wewe ushapata saada. Kumbe sio saada zile pesa. Saada ni kuweza kuzitumia pesa katika mambo ambayo kwamba ni ya kheri. Mara nyingine mtu huenda akamilikiwa na pesa na mara nyingine huenda akazimiliki pesa. Kuna watu sampuli mbili. Kuna watu huzimiliki pesa, kuna watu zile pesa wamiliki wao. Ndio mmoja akasema, anta lilmali idha amsaktahu fa idha anfaqtahu falmalu laka, wewe umemilikiwa na pesa ikiwa huzitoi, na ukizitoa basi wewe ndio umezimiliki pesa. Kuna pesa kukumiliki wewe, kuna wewe kuzimiliki pesa. Na ukiomba pesa uombe kama ule mzee wetu mmoja wa Mambrui akiitwa Marhum Ali Musa, asema tukiomba Mungu atupe pesa, tumwambie Mungu tupe pesa tuzione. Kwa sababu pesa huja kwa pande nne. Weza kupata pesa kutoka na moja katika njia nne, na njia zote zikawa ni mbaya, moja ndio ikawa nzuri. Sasa njia nzuri, omba pesa uzione ili ujue la kufanya lipi. Lakini asema usiombe pesa zikujie kwa nyuma. Kuna wengine pesa zao huja kwa nyuma zikaanza zikawasukuma, wakahutoa, hawajui wafanyalo, hawajui watendalo, zile pesa upeleka la liso la maana ulifanya, la maana alifanye, wasofaa kusaidiwa wasaidia, wafaa kusaidiwa wasaidii, wakupewa hawapewi, wasofaa kupewa wapewa, jambo la upuzi ufanya. Kuna wengine utaona mapesa yao uyachezea ovyo ovyo. Utasikia mtu tajiri ati ana klabu ya mpira uisimamia ala kwa mala, ana klabu. Klabu ile huisimamia kwa kila kitu, ailipia ofisi, watu wakaenda kucheza mpira awatolee pesa, kukiwa na timu yeye ndio alipao pesa. Yani yeye pesa zake amesaliti kwenye mipira tu. Kuna wengine pesa zao usaliti kwa wale wasiostahiki, akawe pesa zake kwa watoto wadogo tu, watu wazima na haja yeye angalia wale watoto wadogo tu. Kuna wengine pesa zao hawajui la kufanya, pesa zao hawajui la kufanya. Kanisa atasaidia, baa atasaidia, makafiri atasaidia, yani hata zile pesa za msukuma tu, basi hizo si pesa mzuri. Pesa mzuri zile mbele utaziona, hichi fanya hivi hivi, fanya hivi, ndio pesa. Pesa za tatu, kuna wengine upata pesa, pesa zikaja kwa chini, zikaja chini, zika kama lifti ama jeki, sampandisha juu. Kuna watu wengine pesa zao zimetoka chini, za wapandisha wao, zimekuwa lift ama jeki, yani zimempandisha juu mpaka amekuwa hajui tena masikini, yani amefanya kibri, amekuwa hata kuangalia watu huwadharau, watu hataki kula na wao, watu hataki kutangamana na wao, hataki kuketi na maskini, hataki. Sisi tumeona baadhi ya watu hata wakiswali msikitini, basi ule ubavuni wake umwangalia nani, kama maskini umuondosha, wewe ondoka, ondoka, Ataka yule kufu ule tajiri yake. Kuna watu walikuwa na pesa wakawa maskini waomba lifti, akasema gari yangu ipandishe watu wachafu, akamkatalia yule maskini. Wengine zile pesa wafanya kana kibri, hata salamu hawataki kuitikia, sababu unakiitikia salamu utamuomba salamu atakuitikia. Kukaa kuzungumza na watu wana ni taabu, kizungumza jamaa atakuwa na shida hapa, basi hujitia mbuni tu, haoni mtu. Salamu kupiga ni mashaka. Gari yake niyo kilomita ile tintes kile, hataki hata kuona kama nyinyi ona gari nyinyi, ona paa limepita tu pale Pajero Prado, lakini hamjui leo uko ndani, kwa sababu hawa akiwa amepanda gari basi ufunga na kioo haswa kile ndio kibri. Pesa akiwa nazo akikaa kwenye gari basi utamwona na mkono ameutoa nje namna hii, tafikiri ni boss bwana, tena amekaa nyuma bwana, dereva uko mbele, yeye uko nyuma, tafikiri president. Basi kuna wengine zile pesa wafanya wakaa na kibri, wakadharau maskini, kwa sababu zile pesa zimetoka chini. Kuna pesa nyingine ambazo zaja kutoka juu. Kuna wengine kupata pesa zikadondomeza chini. Mtu kama pesa ukafikiri hana pesa. Nyumba yako ni nzuri, yake ni mbaya. Gari yako ni nzuri, gari yake ni mbaya. Kula kwako kuzuri, kula kwake kibaya. Yaani amejijima, amejikaza, gari lake ni lile. Kuna magari ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameyasema tarhaquha qatara. Katara. Unajua maana tarhaquha? Maana imefinika katara. Katara wa vumbi leusi. Dukhana aswad. Kwa hivyo gari yake ikipita si moshi wala mweusi. Gari lake simuona baadhi ya matajiri basi mpaka mlango pia ufunguki wa gari, usiingize mlango. Akwambia zunguka bwana. Zunguka kwa huku. Wewe hata kuja huko basi zunguke huku. Kwa sababu nini? Gari litoki gereji. Mwenyezi Mungu, inna Allah yuhibbu an yara athara ni'matihi ala 'abdi muslim. Mungu akikupa neema atakakuone nazo. Ukiwa nazo ndani ni kujinyima bwana. Nunua gari nzuri, keti nyumba nzuri, vaa nguo nzuri, kula chakula zizuri, ndio faida pesa. Pesa zikufai bwana. Wewe zitawali pesa, lakini pesa zikutawali wewe. Wewe zitawali pesa. Ndio Al-Habib Saleh akisema kuwa ulimwengu usiwe mlimwengu. Kuni dunia wala takuni dunia wewe. Kwa ulimwengu usiwe mlimwengu. Yaani wewe utawali ulimwengu, lakini ulimwengu usikutawali wewe. Pesa ndio kama mfano wa maji ya bahari yani. Wa min at-tabi'i an tara safinata fil ma' walakinna min al-khatari an tara al-ma'a fi safina. Fakun fi qalbi dunya wala tajal dunya fi qalbika. Yani asema kitabia ni kuona ile jahazi na mashua na boti iko juu la maji, lakini hatari kubwa ni kuona maji yako ndani ya boti na ndani ya jahazi na ndani ya mashua. Hana matatizo. Wewe kuna mashua ina juu, ndani hakuna maji, hakuna shida. Lakini utakapokuona maji yako ndani, basi ni hatari, ile mashua yaweza kuzama. Maana yake nini? Anasema fakun anta fi qalbi dunya, kuwa wewe katika moyo wa dunia, lakini wala tajali dunia fi qalbika, lakini usijali dunia katika moyo wako. Wewe uko katika moyo wa dunia, pesa zisikutawali wewe, ndio fanya nini? Zitawali pesa. Ndio Said Abdul Qadir Jilani asema dunia, pesa zitoe ndani ya moyo wako, uzitie kwenye mfuko ama uzishike mkononi, hazikudhuru. Matatizo makubwa ni kutupa dunia na pesa ukazitia ndani ya moyo, ukawa usifikiria wewe, una hamu nazo hivi, una raha, fikiria tu, wafikiria kazi, wafikiria mabiashara, wafikiria hili swala huzipati kwa jamaa, huswali, huna raha, huna wakati uketi na mke wako, huna wakati uketi na wake zako, huna wakati uketi na watoto wako, huna wakati wa kupumzika, huna wewe ni dhiki, huna wakati wa kupumbaa. Tajiri mara nyingine ataka pande ndege ende umra, pande ndege akatembee mahala fulani, ende mahala fulani, siku nyingine atende zuri, siku nyingine atende mambuzi, siku nyingine astarehe. Lakini kana wewe ujinyima tu, umuone tajiri akinunua nyama ununua robo kilo, fikiria aona pesa, mtele akinunua na mchele wa local ule, fanicha kwake mpaka ile mipira imekatika katika, bado tu anazo. Kwa pesa zitoe ndani ya moyo wako, zile pesa hazikudhuru. Na Mtume asema neema almalu salih lirajuli salih, neema ya mali mema kwa mtu mwema. Sasa wengine huona mtu kuwa na pesa ndio kuwa na raha, ndio ana maisha mazuri, lakini hajui. Wengine huona mtu kuwa na pesa ndio ana raha, Awe na makaunti mahala fulani, awe na ziwanda, awe na magari, awe na maboti, awe na mashamba, awe na makampuni. Ona huyo ana raha sana huyo. Fulani bwana ana pesa mpaka Ulaya bwana, mpaka Amerika, mpaka Dubai, mpaka bwana ana raha. Fulani ana magari sijui mangapi, fulani na mashamba, fulani na maduka, fulani na hivi, fulani na kampuni kadhaa. Tena tusema fulani said lianna yamliku kadha min al-ardh. Fulani bwana, fulani ana neno bwana, ana pesa kadhaa na mambo kadhaa, ana majumba kadhaa. Hili ni mawazo tu ambayo kwamba unawaza na unatakidi katika moyo wako. Haya ni katika mafhumun khati. Waarabu waita mafhumun khati, fahamu mbaya. Yataka taswihu mafahim, yataka ufahamishe vizuri. Saada si kukusanya mali, kama ule shairi alisema, walastu ara saadata jama mali walakinna taqiya wa said. Sikuona saada ni kukusanya mali, lakini saada ni uchaji Mungu ndio mwema. Kuna wengine alhamdulillah matajiri wana pesa, lakini pesa hazikuwatawali wao, wamestawali pesa. Wana pesa, swala waswali, kufunga wafunga, sadaka watoa, zaka watoa, mambo ya khairati wafanya, misikiti wajenga, mishahara watoa, maskini waangalia, mambo ya khairi wafanya. Hao tuwajua na pesa zikuwatawali, na Mungu wabarikia kwa zile khairati zao. Lakini kuna wengine hunyima pesa zao, hawataki kuzitoa, hawasaidii mambo ya kheri, hawatoi zaka, hawajengi misikiti, hawapi maskini. Hao hawana saada. Saada ni waliostawali pesa, sio waliotawaliwa na pesa. Dini anayo, dunia anayo. Wasib kama ahsana Allahu ilayk, wala tansa nasibaka min dunya. Dunia yako iangalie vizuri na akhira yako iangalie. Unazotumia una basi. Lakini kuna watu ambao kwamba wana senti, wana maziwanda, wana magari, wana maakaunti kadhaa kadhaa, lakini hawana raha. Wasikia dhiki, wataabika wakiangalia taabu wanazozipata mwanzo kukusanya mali, hana raha, hana Jumamosi, hana Jumapili, hana holiday, hana Yesu zote huko kazini, hana mtana, hana usiku, hana yeye ni mali tu, yeye ndio sekretari, yeye ndio meneja, yeye ndio bosi. Hawana raha. Wengine wana pesa kamu yao kuzihifadhi, pesa zangu nitaziweka wapi? Nitafanya nini? Nitapata share wapi? Nitatukua wapi? Nitafanya nini? Bado. Wengine wamekosa sana, wababaika na zile pesa, wababaika, waogopa, hawana raha, hawalali, hawamki, kila saa zihesabu pesa. Ukiangalia nyumbani kwake ameweka sio maalamu, ameweka maskari, ameweka sokoriko, ameweka hichi, hana raha. Wengine wasikitika, wana pesa, kulala hawalali, hivi hawalali mpaka kuja sindano usingizi ama wale Piriton. Na wangapi ambao kama ni mamilionia lakini waogopa. Kuna wengine waogopa hata kuweka pesa benki, wao zika benki ikafilisika ama benki ikajepwa. Hiyo si pesa. Kuna zaidi alopata pesa kumshinda Karun. Karun alipata pesa hata ni ajabu. Wa inna mafatihahu latanu bil usba. Yani Mwenyezi Mungu asema zile funguo zake wenye kubeba wenyewe walikuwa wakiziona mzito licha pesa zake. Karuni huyu alikuwa hana pesa, akamwambia dua na Nabii Musa akapata pesa. Basi Karuni pesa alikuwa nazo, zile funguo zake wenyewe anasema zabebwa na watu 40, funguo za mabegi yake. Wengine wanasema mpaka magaa 60. Yaani mtu ambaye kwamba ana pesa katika masanduku na katika makabati, zile funguo ambazo kwamba za kufungua zile pesa zabebwa na watu 40, funguo tu, hana pesa ngapi alionazo yeye? Akitembea atembea na watu jeshi, huku si watoto 300, huku watu afuatwa kweli kweli, afuatwa utafikiri ni ile nyama au ni samaki afuatwa na nzi namna hii. Watu mtimiza. Unajua tena wewe ukiwa na pesa wewe utatandika ulale. Kama ile mmoja shara sema, raitu nasa kad malu ila man indahu malu wa ma la indahu malu fa nasu kad malu. Nimeona watu wamepondokea kwa mwenye mali na sio kwa na mali watu hawataki tena. Wewe ukiwa na senti, watu watakuwa marafiki zako. Hayaka ma lam takun tarju tahiyatahu laula daraima hayaka insan. Wa utaamkuliwa mpaka utachoka maana una senti. Lakini kama huna, hata ukipiga salamu alaykum pia huitikiwi. Waraitu nasa kad faddu ila man indahu fidda wa man la indahu fidda fa nasu kad faddu. Na watu kubujika kwa mwenye fedha. Mwenye fedha watu wampenda sana. Kama una fedha basi watu infadhu, kila mtu shikandia wenda zake.
Waraitu nasa kad dhahabu ila man indahu dhahabu wa man la indahu dhahabun fa nasu kad dhahabu. Ukiwa na dhahabu watu wote watakuja kwako, lakini kama kuna dhahabu fa nasu kad dhahabu. Waraitu nasa kad malu kad adilu ila man indahu malu wa man la indahu malu faqad adilu anhu. Ikiwa una mali watu hawana haja na wewe. Karuni alikuwa na pesa nyingi sana, mpaka zile pesa zikamghuri. Nabii Musa akamwambia, akatoa amri kutolewe zaka. Tena zaka zake zilikuwa kidogo, kila shilingi 1000 atoe shilingi 1000, ambapo kama sisi 1000 utatoa 25, yeye ameambia atoe 1000 shilingi, mbuzi 1000 atoe mbuzi moja. Sisi ambao kama mbuzi 40 utatoa mbuzi moja, ikiwa ni 1000 utatoa mbuzi 10, lakini yeye mbuzi moja tu. Akaona Nabii Musa akamwambia toa zaka, akaona Musa afanya tamaa, pesa zitaka yeye, akaamua amzenge moja katika malaya, amuhonge mwanamke asotulia, ampe pesa, amamazirishe Nabii Musa, amkashifu Nabii Musa. Karuni akampa pesa mwanamke, akamwambia mimi nitakupa pesa za kutosha. Wengine upa pesa kutukana, nitakupa pesa umkashifu bwana. Nabii Musa akatoa khutba, jamaa, mwenye kuzini apigwe mawe, mwenye kujepa akatwe mkono. Basi katika kutoa khutba na nayo na Karuni ametoka na amepamba, akamwambia mimi na swala. Akamwambia una swala gani wewe? Je, kama ni mtumi amejepa akate mkono? Akamwambia naam, akate. Je, kama mtume amezini naye ale boko? Akamwambia naam. Nabii Musa akamwambia naam. Akamwambia basi wewe Musa, Karuni wakati wewe Ibn Ammi Musa, kijana cha yake Musa, na wengine wasema ni kijana cha khalati yake, kana min qaumi Musa. Akamwambia wewe Nabii Musa, wewe umezini. Akamsingizia na mtume Mwenyezi Mungu. Ikiwa mtume amesingiziwa, kama wanasema leo Mungu mwenyewe atumsingizia, kuna watu msingizia Mungu, usema Mungu ana mtoto, sikumsingizia mimi, sijaoa, unaambia ana mtoto, umepata wapi yule mtoto? Tatia mushkil. Ukiniambia mtoto si wangu si wako, umenisingizia. Ikiwa sina mtoto, uniambia na mtoto pia umenisingizia. Akasingiziwa Nabii Musa. Nabii Musa alikasirika sana, akamwambia mimi nimezini. Akamwambia wewe umezini. Nimezini na nani? Akamwambia mwanamke fulani. Akaletwa yule mwanamke ambaye kwamba ni malaya, ni mzinifu. Nabii Musa akamwambia hapa kwa Mwenyezi Mungu aliyepasua bahari na aliyoteremsha Taurati, je, mimi nimezini na wewe? Sema kweli mwanamke. Yule mwanamke anamsha kichwa chini, akamwambia Nabii Musa, hukuzini na mimi. Sikuzini. Akamwambia hukuzini na mimi. Mbona umenisingizia wewe? Akaambia mimi sababu ya kusingizia, niliambia nitapaa pesa nikusingizie, nikuharibie jina lako, nitapaa pesa, nimeahidiwa kupaa pesa kulipwa, kwa hiyo ndio nimekukashifu. Nabii Musa alikuja kukasirika, ikabidi amwapize. Akamwapiza yule Karuni, akamwapiza yeye na mali yake. Basi Nabii Musa akaambia Bani Israeli, haya, huyu ana maangamivu, ondokeni. Karuni akaanza, Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, hii ni ardhi ya mlisho takavu. Nabii Musa akamwambia ardhi, mchukue huyu mtu, mtukue. Ardhi ikaanza kuchukua, ikamvuta chini, ikamvuta kwenye magoti, akaanza kulia. Ardhi ikamvuta tena mpaka kwenye tumbo, mpaka kwenye kifua, ardhi ikamiza. Ilipomiza mali yake na mapesa yake yamebakia, Bani Israeli akasema, yeye muona Musa amwangamiza Karuni asitakaye zile pesa. Nabii Musa na jumba lake pia lizame, jumba lake pia likaanza likazama chini. Basi Karuni huambia huwazama mpaka leo, kila siku washuka chini kimo kimoja, yeye na watu wawili washuka chini ardhi. Kutulia ni siku ya Kiyama, siku ya Kiyama ndo atatulia sasa, hapo ndo atakuwa shafika. Kwa hiyo pesa ni hatari sana, pesa ndio zinazopoteza, pesa ndio zinafanya. Amesingiziwa kwa sababu ya mtu amevaa pesa. Kwa hivyo wengine pia hupaa pesa kwa sababu ya kuharibu majina ya watu. Pesa zikufaa kitu, pesa zake zimefaa nini? Fama kana lahu min fi'atin yansuruna, hakuna mwenye kutetea. Wewe ukifilisika hakuna mwenye kukupa. Watu wakupenda kwa raha, lakini hawakupendi kwa taabu. Basi inshallah taala tutakoma hapa. Kesho tutamweleza mmoja katika wazungu matajiri, maqueen, ana pesa nyingi sana, ambaye mzungu mwenyewe akiitwa Christina Onassis, mzungu huyo Christina Onassis, huyo pesa zake atakuwa ni ajabu, na tumwangalie itakuwa hali gani huyo. Maana huyu yeye mwenyewe alikuwa na pesa, na pesa aliyozirithi kwa babake zaidi ya 5,000 milioni dolari, zaidi milioni dolari 5,000, si Kenya money shehe, ujue milioni moja ni milioni 100 na Tena anapaka mameli, anapaka zisiwa, anapaka ndege. Ilikuwa huyu ni mwanamke bilionia, milioni. Christina, inshallah taala kesho tutamsikiliza Christina utajiri. Kwa hivyo saada si kutawaliwa na pesa, saada ni kutawali pesa. Saada ni kutoa katika mambo ya kheri. Ukitawali pesa basi wewe uko katika saada. Wallahu rasuluhu a'lam.
Bismillah.